Mtazamaji wa Atlas Media TV kwa mara nyingine. Kwenye mic uko nami La Blonde Divine Mariana, upande wa kamera yupo Akanako Mwezi. Siku zote huwa nakwambia huwa tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, ni kwenye mji wetu wa Uvira. Sababu ya Atlas Media TV kuwa hapa ni kutaka kukuletea hali halisi ya barabara kuu ya taifa ya Uvira. Na nikujuze tu ya kwamba barabara hii imeharibika baada ya mvua ambayo ilifanya mfululizo wa siku 5 kunyesha usiku, na ndio maana barabara hii iko katika mazingira haya. Ni barabara ambayo imeharibika na wakaaji wa nyumbani wanapata shida, wasafiri wanapata shida, madereva wanapata shida. Barabara hii inatuunganisha na miji mbalimbali Tanzania, Bujumbura, na ndio maana Atlas Media TV iko hapa ili kukuonesha mazingira na hali halisi ya barabara hii. Mtazamaji wangu, kabla ya kufanya mahojiano na wadereva na baadhi ya wasafiri, ngoja kwanza nikusogezee hali halisi ya barabara hii ambayo ni barabara kuu ya taifa namba 5. Hebu cheki mazingira halisi. Kuna ugumu mzito, yani kusema gari zipite ni shida. Hii ni barabara kuu ya taifa namba 5, barabara kuu ya taifa namba 5 ambayo inapatikana kwenye mji wetu wa Uvira. Barabara tunasema ni barabara kuu kwa sababu ni barabara ambayo inatukutanisha na miji mbalimbali, Bujumbura, Tanzania, lakini ni hatari. Na hapa ambapo unapaona naweza nikasema ni maeneo ya Kasenga. Tulianza mwanzo, lakini hapa ni maeneo ya Kasenga ambapo pameathirika sana, na ndio maana tunakusogezea hali halisi. Hebu cheki jinsi gani madereva wanazidi kupata matatizo. Hebu cheki jinsi gani wasafiri wanazidi kupata matatizo. Ni shida sana kwenye mji wetu wa Uvira, tatizo zinazidi kutukumba, na sio mafuriko tu ya kuua watu, sio mafuriko tu ya kubomoa baadhi ya manyumba, lakini pia hata barabara yetu inazidi kuathirika. Mpaka hapo bado nakusogezea tu ni mazingira, ucheki wewe mtazamaji wangu, shuhudia kwa macho yako. Kama jinsi unavyoona, barabara yetu hii ni hatari sana. Yaani Uvira tunazidi kukumbwa na matatizo ambayo hakuna sehemu ambapo unaweza ukachunguza ukakuta kwamba ni salama. Sehemu yote ni hatari. Sehemu yote ni hatari. Na kumbuka kwamba wakaaji wa Uvira ni watu ambao wanapenda kulalamika na kudai kwamba wanahitaji barabara ijengwe, kitu ambacho kimeshindikana na hatujui ni kwa nini barabara hii inashindikana kujengewa. Haya ndo mazingira nilisema kuwa nikusogezee kwanza mazingira ya barabara hii, na baadaye nitapata nafasi ya kufanya mahojiano na madereva wa pikipiki, wa boda, wa bajaji, hata wa basi pia. Nadhani mpaka hapo bado unazidi kutufuata na unazidi kushuhudia jinsi gani mji wetu wa Uvira uko katika hali ya utata. Hii nilikwambia kuwa ni barabara kuu ya Uvira namba 5 ambayo imekumbwa nayo na matatizo, na sio leo tu. Na sio leo tu, na kama una siku zote unakuwa unasikia wakaaji wa Uvira wanalalamika na kudai kwamba kitu kimoja ambacho wanahitaji serikali ifanye ni ujenzi wa barabara, ni kwa sababu ya kuepukana na haya madhara. Hebu shuhudia gisi hali iko, ni matope mengi sana. Kwa hiyo hata tu niseme tuko kwenye matatizo na tuko kwenye mtihani, lakini sina jinsi. Ngoja niangalie kama naweza nikapata madereva au mtu yoyote hapa ambaye naweza nikafanya naye mahojiano ili mtazamaji wangu usikie ni jinsi gani madereva wetu na wasafiri wanapatwa na matatizo. Kwa hiyo endelea tu kunifuata mimi mtangazaji wako ili upate kupata habari nyingi ambazo ni za uhakika. Dereva, mambo? Una chochote cha kusema wewe kama dereva, unajisikiaje kuona mazingira kama haya?
Mimi wangefunga barabara tu ndio dawa.
Sasa wakifunga utakula wapi?
Basi batengeneze barabara.
Ndio maana tulitaka tukusikie wewe kama dereva. Hebu tuambie uchungu ambao unaupitia kwa hii njia.
Ah, mimi bangejenga, bangefunga tu barabara limoya limoya. Basi ndo njo nini? Hali iko mbaya sana.
Unajua kufunga barabara sio suluhisho kwa sababu ni barabara ambayo watu wengi wanaitegemea.
Hapana, bangefunga tu limoya limoya.
Kwa hiyo mtazamo wako unasema unaona kama vile wangifunga kwa sababu wanashindwa kutengeneza, si ndio?
Ndio.
Huyu ni mmoja kati ya madereva. Hebu tumsikie kwanza naye abiria. Unasemaje baba?
Wapi ni nchi kenye kukufa hiki?
Unasemaje?
Nchi kenye kukufa. Maanake unaweza ona nchi kama Kongo hivi, barabara iharibike hivi.
Afu Wakongomani tunadai kuwa tuna mali, afu uone jinsi gani tunaishi kwenye shida.
Oro zenyewe ziko zinapatikana zinakwenda wapi? Si wanatia kwenye tumbo yao.
Barabara moja tu kama hii.
Watengeneze tu barabara. Nchi.
Unawaambia nini viongozi wetu?
Viongozi wajitahidi watengeneze barabara. Basi nchi kama Urundi inatushinda barabara. Sasa nchi kama Kongo, nchi kubwa hivi, mali yako nyingi, kila kitu chote, alafu tunakosa sisi barabara.
Asante sana, asante sana. Na pole lakini kwa njia.
Asante.
Dereva ameamua kuteremka. Wewe ndio dereva?
Mimi ndio dereva.
Ah, papa, samahani sana, tupatie nafasi, jieleze wewe kama wewe kwa hali.
Basi ndaeleza nini? Ndaeleza nini na nyewe peke mnaona kama barabara inaharibika hivi?
Ndio, ni kweli barabara inaharibika, maana hata si wa kutembea mguu tunateseka.
Ah, tatizo tu ndio tatizo sasa.
Wewe sasa ndio shida, abiria hawajafika, unasemaje?
Baba, ndafanyaje sasa? Baba, inalomba nikusukuma gari ama niharibu tu gari?
Atajieleza njo mtakia tengeneza barabara.
Ndajieleza nini sasa?
Hasira sisi tupi kwetu, sisi tupo hapa kwa ajili ya kufikisha na sisi malalamiko kule upande wa juu.
Hapana, na yeye hawezi sema kitu juu biko banaona.
Banani wanaona?
Yebo, si biko banaona.
Sasa unachokiongea wewe ndio kitatuma waone, kwa hiyo unapaswa kuongea chochote.
Hakuna, hatuwezi ongea juu na presida na nani biko naona, banaona malalamiko.
Kwa hiyo umekasirika sana, si ndio?
Ndio tuko nahangaika na biko nakula franga ya Kongo, kisha ueleze nini?
Banani wanakula franga ya Kongo. Mtazamaji wangu, abiria wakaaji wa Uvira wamepanikia na wamekasirika kiasi kwamba hata mimi mwenyewe wananinyima kazi kusema kwamba tutaongea nini wakati wakuu viongozi wanaelewa hichi kitu, lakini ni kweli. Mtazamaji wangu, mpaka sasa hivi bado niko pale pale kwa kile kipindi cha nyumbani kwa ili nikuletee mazingira ya barabara yetu ambayo ni barabara kuu ya namba 5. Kwa hiyo hebu cheki sasa mazingira. Kuna kitu ambacho kinanishangaza hata mimi mtangazaji. Hebu cheki watoto wakaaji wa nyumbani wanaamua kutengeneza barabara kwa mikono yao bila kifaa chochote. Je, unadhani kwamba watapata suluhisho? Ajali zinazidi kuongezeka. Watu wanashindwa wafanye nini, wanashindwa watengeneze vipi, kiasi kwamba raia wa nyumbani, raia wa Uvira wanajichukulia maamuzi ya kutengeneza barabara kwa mikono yao, waone kama watapunguza matope au watapunguza baadhi ya matatizo ambayo yanapatikana kwenye barabara hii. Kwa hiyo ni mtihani sana. Hapa ninaye baba yangu ambaye anaikaa pembeni, lakini tunaweza tukamsikiliza. Baba, habari yako kwanza?
Nzuri mama.
Wewe ni mzalendo na ni mkongomani pia. Hii hali ambayo
Kongomani wa kuendelea mkomani asili kabisa.
hii hali ya hii barabara yetu, hebu tuambie kidogo, unaelewaje wewe kwa upande wako?
Hii ni hali serikali imeshindwa kabisa. Naona kama kiendelea hivi watu wanaathirika zaidi, na kwa kweli ingekuwa vema vizuri meya wa muji angejitahidi kuangalia gisi watakavyofanya kusudi watu wasiendelee kuathirika.
Unaona tunakuwa na muda mwingi sana tunalalamika, si wakaaji wa Uvira kusema tujengewe tu barabara, ndio kitu ambacho tunakilalamikia, lakini mpaka sasa hivi barabara yetu haijajengwa. Tatizo inaweza kuwa ni nini? Tunaweza kuwa tunakwamiwa wapi?
Tatizo mimi naweza nikasema ni uzembe wa serikali yetu, hawajali raia.
Ndio.
Wanatuambia kama raia kwa mbele, peuple d'abord, lakini masilahi yao d'abord, mengine baadaye, peuple hawajali.
Na hivi wanakuja tena uchaguzi tunauelekea kule mbele, sijui wewe kwa mtazamo wako.
Basi naona ya kwamba huku wazungumze hali ya huku, na uchaguzi baada ya siku chache tu itafika, tutawapitishe kalamu ya nyekundu. Tunaona kabisa kama wazungumuze, na kitu kinachotatiza zaidi hapa Uvira mjini ni barabara, na barabara waijali, wanajali mataksi kulipisha watu makodi kuliko kujali watu kenye kinaleta, na hizi taksi ndio zinasaidia kwa kulipa
Zipo kwa ajili ya ujenzi wa
taksi zinasaidia kwa ujenzi wa barabara, lakini hatujui pesa zinaenda wapi, zinaishia mifukoni wala sehemu nyingine.
Hebu ujumbe wako tu kwa wakuu ambao wanatufuata sasa hivi na watazamaji.
Basi kwa kweli, kwa ujumbe, mimi naweza nikasema ya kwamba serikali yetu ingejali raia, itusaidie na sisi tutoke katika janga hii ya mafuriko.
Ndio.
Mafuriko ya ilituhatarisha, ikauisha watu. Tanganyika baada ya kupanda iliua watu na nyumba na hasara nyingi, tuko tunaendelea. Kwanza kumvua hii tayari watu kuko na watu ambao wamefariki, na tungeomba serikali yetu Ambayo ipo kwa hapa Uvira kwenye mjini, ijulishe kwa ngazi za juu kusudi nao watusaidie. Ni muda mrefu tunahangaika na barabara, hatujue lini, kama wanasubiri Yesu wala Muhammad ndio atakuja kutusaidia, hatujui. Machozi ni mengi, hatujui tulie na iko sasa, hatuna serikali. Watusaidie na wanaotusikia watusaidie.
Asante sana kwa muda wako baba.
Na wewe nashukuru sana mama.
Mtazamaji, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, ulishuhudia hali halisi ya barabara yetu kuu namba 5 ambayo iko kwenye matatizo, na baadhi ya watu wanalalamika kuwa serikali ijaribu kututizama kwa jicho la tatu, kwa jicho la huruma, ili ipate kuturekebishia, kwa sababu maafa yote umeyashuhudia kwenye video hii. Usikose kusubscribe channel yetu, kucomment, kushare, na kama kuna chochote ambacho unaweza kutaka kutushauri sisi kama watangazaji au chochote tu unaweza kukiandika pale chini kwenye comment. Kwenye mic ulikuwa na La Blonde Divine Mariana, hali ndio hii, mimi kama mtangazaji wako, na upande wa kamera ilikuwa Pote Tembo. Kwa hiyo tukutane kwa siku nyingine. Bye bye.